Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Nguvu na uzuri katika patakatifu pake. Ikiwa ni Julai 7, mpendwa, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ambayo inatuelekeza katika fungu la Zaburi 96 fungu la 6. Na neno la Mungu linasema, heshima na adhama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Tumkaribishe Roho Mtakatifu atuongoze katika tafakari ya leo. Baba Mungu, asante kwa siku nyingine tena. Tunakuomba ukawe nasi tunapotafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Tangu uumbaji na anguko la mwanadamu hadi wakati wa sasa, kumekuwa na onesho la daima la mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi kwa jamii iliyoanguka kwa njia ya Yesu. Patakatifu na hekalu la Mungu duniani vilikuwa mfano wa ile ya asili ya mbinguni. Pale patakatifu na ibada zake makini zilikusanya kwa namna ya ajabu kweli kuu ambazo zilipaswa kuendelezwa kote katika vizazi vyote vilivyofuata. Hakuna wakati ambapo Mungu ametoa uthibitisho mkubwa zaidi wa fahari na ukuu wake uliotukuka kuliko wakati alipokuwa kiongozi wa Israel anayetambuliwa. Udhihirisho wa mfalme asiyeonekana ulikuwa mkubwa na wa kutisha sana. Fimbo ya enzi ilitawala, lakini haikuwa imeshikiliwa na mkono wa mwanadamu. Sanduku takatifu lililokuwa limefunikwa na kiti cha rehema na lenye sheria takatifu ya Mungu lilikuwa mfano wa Yehova mwenyewe. Lilikuwa ni nguvu ya wana wa Israeli kushinda katika vita. Mbele yake sanamu ziliangushwa chini na maelfu ya watu waliangamia kwa kuangalia ndani yake bila kufikiri. Kamwe Bwana hajawahi kutoa udhihirisho wa wazi wa ukuu wake katika ulimwengu wetu kama wakati yeye pekee alipokuwa mfalme aliyetambuliwa wa Israeli. Sheria ya Mungu ikiwa imetunzwa ndani ya sanduku ilikuwa ni kanuni kuu ya haki na hukumu. Sheria hiyo ilitangaza hukumu ya kifo kwa mkosaji, lakini juu ya sheria kulikuwa na kiti cha rehema ambapo juu yake uwepo wa Mungu ulifunuliwa. Na kutoka hapo kwa nguvu ya upatanisho, msamaha ulitolewa kwa mwenye dhambi aliyetubu. Hivyo ndivyo kazi ya Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu ilivyooneshwa kwa huduma ya patakatifu. Zaburi 85 fungu la 10, neno la Mungu linasema, fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Leo tunapofurahia kwamba Mwokozi wetu amekuja, kwamba kafara za mfumo wa ibada wa zamani zimetoa nafasi kwa sadaka kamilifu ya dhambi, hatuna ruhusa katika kuonesha dharau kwa kipindi hicho. Mpendwa, neno la Mungu linatutia moyo ya kwamba yale yaliyofanyika katika hekalu la duniani, katika hema ya kukutania ya duniani, vilikuwa vikionyesha kile kinachoendelea mbinguni. Mungu akubariki unapokubali msamaha wa dhambi pale unapotubu, na Mungu yu tayari kupokea katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu wetu, asante kwa kafara ya Yesu Kristo. Asante kwa huduma ya upatanisho inayoendelea patakatifu pa mbinguni. Tunajisalimisha kwako, tukiweka matendo yetu, maisha yetu yaongozwe na wewe. Mbariki msikilizaji, msaidie katika changamoto anazozipitia. Kwako hakuna kinachoshindikana. Tuvushe salama, tunakupenda, Amini utatenda na kuzidi katika maisha yetu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mwamba wangu.